Mwaka mmoja vita vilivyosahaulika vimekuwa vikirindima katika taifa la Sudan.
Unamfahamu yeyote? Huyu hapa ni Abdullah, huyu ni Ibrahimu, nimesalia peke yangu.
Maelfu ya Wasudani wamepoteza maisha yao na mamilioni zaidi wamepoteza makazi yao.
Kuna wale waliokufa makwao kutokana na njaa, na ikanilazimu niondoe humo wasije wakaoza.
Watu milioni 18 wanateseka kutokana na njaa.
Watoto ni wagonjwa na wanahitaji matibabu, ila hakuna dawa, hakuna makao na hakuna chakula. Watu wanateseka sana.
Hii ikiwa ni pamoja na zaidi ya watoto milioni 3.
Jambo zaidi ninaloweza kuliwazia ni kuangazia aina hii ya mateso ya binadamu. Vikosi vya Iraq havikupiga hatua yoyote.
Muda wote akifanya kazi hii ya ripota wa vita,
Muda mrefu haupiti kabla ya kuwaona watu wenye bunduki wakichukua nafasi zao.
Feras Kilani ameripoti baadhi ya vita hatari zaidi duniani, kuanzia Iraq hadi Libya. Mwaka wa 2022 alitembelea Sudan kuripoti maandamano. Licha ya vyombo vya habari vya ndani kudhibitiwa, watu walikuwa na matumaini ya kuleta mabadiliko.
Wanahabari wa hapa Sudan wanadhibitiwa kwa njia mbaya sana na wanajeshi wa vikosi vya usalama, na huu ndio wanahabari ambao tunaufanya.
Wakati mwingine inaweza kuwa rahisi kuripoti kama mwanahabari wa kimataifa, lakini maandamano haya yalipokuwa yakiendelea, Feras na timu yake walikamatwa, kuzibwa macho na kufungwa. Kisha serikali ya Sudan ikawapiga marufuku wanahabari wa kigeni kwa ujumla. Walilazimika kutazama vita hivi vikiendelea kutokea ng'ambo. Bila kuwepo kwa vyombo vya habari, imekuwa vigumu kupata habari kamili, lakini inakadiriwa raia waliouawa ni zaidi ya 10,000. Baada ya ushindi wa hivi karibuni, mwishowe serikali imeanza kuruhusu kurejea kwa wanahabari. Feras ni miongoni mwa wachache walioalikwa na watu wale wale waliomkamata.
Miezi 10 toka kuanza vita, jeshi linaanza mashambulizi ya kurejesha udhibiti wa nchi. Mapigano makali bado yanaendelea nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa, lakini bado ni vigumu kuona mwisho wa vita hivi.
Mita chache tu kutoka kilipo kikosi cha wanamgambo waasi cha Rapid Support Force, yani RSF jijini Khartoum, na ambacho kilisimamiwa na mtu kutoka serikalini. Feras na timu yake waliruhusiwa kuingia Omdurman. Wakati mmoja hili lilikuwa jiji lenye shughuli nyingi na watu zaidi ya milioni 2. Leo hii ni mahame.
Kilichotushtusha hapa mara ya kwanza ni ukubwa wa uharibifu. Wilaya kadhaa zimeharibiwa kabisa na ndege za kivita na mizinga. Inahuzunisha sana kuona haya. Unafahamu soko la zamani la Omdurman ni mojawapo sehemu nzuri zaidi nchini. Sehemu hii liliibiwa kabisa na kuharibiwa.
Makombora yanapoendelea kuelekezwa kwenye eneo hili, jeshi la serikali limeweka vikosi vya kutosha vya kushika doria. Wanaojificha katika mitaa hii ya vichochoro ni raia wachache ambao hawajakimbia vita.
Wanasema baada ya kufikia umri walionao hawataki kuondoka kwenye nyumba zao. Kila mmoja wao ana simulizi ya kushtua kuhusu yaliyotokea.
Waliosalia wanaonekana kuogopa kuzungumza, lakini Feras alifanikiwa kumpata mtu mmoja ambaye alikuwa tayari kuzungumza kuhusu mateso ambayo aliyashuhudia.
Haya ni makaburi ya raia.
Wenyeji hawakuweza kuwazika vizuri wapendwa wao ambao waliuawa vitani. Mukhtar Al-Badri anasema badala yake waligeuza jaa kama hili kuwa makaburi.
Je, wengi wao ni raia?
Wote ni raia hapa tu Banat Shark. Kwenye sehemu moja. Fikiria ukihesabu pia maeneo mengine. Wote waliuawa kwa mabomu ya RSF. Raia? Ndio, ni raia kwa sababu RSF walipiga marufuku mazishi kwenye makaburi rasmi.
Karibu watu 150 wamezikwa kwenye makaburi haya. Majina yamekuwa nambari tu. Feras alisikia kuhusu makaburi mengi mengine ambayo yametapakaa kote jijini.
Umesema kuwa wengine walikufa kutokana na mabomu. Inawezekana mabomu haya ni ya wanajeshi? Hapana, bila shaka hapana. Wanajeshi hutumia mabomu yake kwenye sehemu maalumu, lakini wao RSF hulipua mahali popote. Kuna jeshi linalolipua msikiti? Hapana, hiyo haiwezekani. Unamfahamu yeyote wewe mwenyewe? Na wafahamu wengi sana kama Mohamed. Huyu hapa ni Abdullah, huyu ni Ibrahim, huyu ni Galal. Nimesalia peke yangu.
Vita hivi vya wenyewe kwa wenyewe mizizi yake imeanza wakati wa kumwondoa Rais Omar al-Bashir mwaka 2019. Nchi iliingia katika hali ya mtafaruku na taharuki ikaongezeka baina ya wanajeshi na viongozi wa kiraia. Serikali ya mpito iliundwa baina ya makundi yote mawili, lakini iling'olewa baada ya mapinduzi ya kijeshi tarehe 25 Oktoba mwaka 2021. Kamati ya mamlaka ya juu ilichukua uongozi wa nchi huku Abdel Fattah al-Burhan akiwa kiongozi wa mpito. Naibu wake alikuwa kamanda wa vikosi vya RSF Mohamed Hamdan Dagalo akijulikana kama Hemeti.
Haiwezekani kamwe sisi kugombana. Hakuna sababu ya kutokubaliana mambo. Jisalimishe Burhan.
Licha ya maneno ya kutia moyo, mgogoro wa udhibiti wa mamlaka kati ya viongozi hao wawili ulipelekea mlipuko wa vita vya wenyewe kwa wenyewe Aprili 2023. Vurugu zilizofuata ziliyakumba maeneo mengi ya Sudan na kuliacha taifa katika hatari ya kusambaratika. Baada ya wiki chache za mapigano, ni hospitali chache kati ya 88 za jiji la Khartoum ambazo zinafanya kazi. Hii ni kulingana na Umoja wa Madaktari wa Sudan.
Hii ni idara ya dharura. Hapo palikuwa na vitanda 13.
Hospitali ya Alia ni mojawapo wa zile muhimu zaidi, si kwa Omdurman tu, bali kwa Sudan nzima. Ilikuwa bado inashambuliwa kila mara, kwa mujibu wa Daktari Manahel.
Muliweka kizuizi,
lakini walikipiga na kukivunja.
Licha ya hatari ya mara kwa mara, wahudumu wa afya walikataa kuondoka hospitalini na kuwaacha wagonjwa wao.
Chumba cha upasuaji kilishambuliwa. Mfumo wetu wa usambazaji wa oksijeni pia uliathirika. Vifaa vingi vya muhimu viliathirika, hususan vile vya lazima kwa wagonjwa.
Vitu muhimu kwenye kazi ikiwa ni pamoja na chumba cha upasuaji.
Chumba cha upasuaji na chumba cha oksijeni, hizi ni baadhi ya idara muhimu zaidi.
Zililipuliwa kwa makombora.
Idara ya kutibu figo ililipuliwa yote. Hata hivyo, tumekuwa tukijaribu kukarabati tunachoweza ili tuendelee kufanya kazi. Mlipuko huu ulikuwa mbaya sana. Waliojeruhiwa walikuwa wakija kwa idadi kubwa.
Feras alifanikiwa kupata wenyeji kadhaa ambao walikubali kuzungumza naye kuhusu kinachoweza kuwa uhalifu wa kivita, ikiwa ni pamoja na tuhuma dhidi ya wapiganaji wa RSF kufanya ubakaji.
Wanawake walipigwa. Tulifahamu kuhusu wizi mwanangu. Waliwapiga wanawake na kuwapiga wanaume wazee. Waliwatisha watu na kuwatisha mabinti wasio na hatia. Hulka yao ni mbaya. Kwa kuiba, pesa zinaweza kulipwa, lakini kuidhalilisha hali ya mtu si vizuri. Hali yetu ni mbaya, mbaya sana. Tunamshukuru Mungu, wanajeshi wamekuja sasa, na tunamwamini Mungu kuwa atalisaidia jeshi la Sudan na matumaini yetu yako kwao. Ikiwa wanamgambo wanataka kututawala tena, hawataweza kututawala.
Inaeleweka kuwa Afaf anazungumzia matukio ya kutisha aliyoyashuhudia akiwa na wasiwasi.
Kuna watu waliokufa manyumbani mwao kutokana na njaa, na ilinilazimu niondoe kwenye nyumba wasije wakaozea humo.
Jirani wa Afaf Mohamed Abdel Mutalib alidai kuwa alishuhudia visa vya unyanyasaji wa kingono vilivyotekelezwa na wanajeshi waasi.
Kulikuwa na ukiukaji mwingi wa haki za watu. Kazi yao kuu ilikuwa ni upuzi. Ama kweli wangewashika wanawake na kuwapeleka ndani ya nyumba, na wangetumia chochote wakiwa na wao. Lazima afanye wanachomwambia afanye. Iwapo angekataa, wangeiba pesa zake na kumpiga na hata kumuua. Mwishowe wangevinyoa vichwa vyao na wangenasa filamu kuhusu maisha yao na kuzitumia familia zao. Kuna watu walivamia benki na kuiba dhahabu. Waliiba magari ya watu na kuchukua wanawake kwenda nao makwao. Walisema waliwachukua wanawake kutoka hapa, waliwageuza bidhaa na kisha kuwauza.
Wakati wote wa vita, hata makanisa na misikiti hayajanusurika kutokana na makombora na mabomu. Ni vichache sana vilisalia inavyostahili kwenye kanisa hili la Coptic. Hamna dalili ya waumini kwenye maeneo haya. Kama wenyeji wengi wa hapa wanaonekana ni kama wametoweka. Masaibu ya waumini, kama ilivyo kwa janga kubwa la kibinadamu linaloendelea nchini Sudan, vimefichwa kufika kwenye upeo wa macho ulimwengu. Hata kukiwepo watu wa serikali, bado kamera zinachochea vitisho. Vikosi vinasema vina wasiwasi kuhusu sehemu na taarifa za usalama ambazo zinatolewa kisiri kwa vikosi vya RSF. Mashirika ya kibinadamu ya kimataifa yanasema kuwa karibu watu milioni 1.8 kati ya watu milioni 8.7 ambao wamepoteza makao yao wamehamia katika nchi za jirani za Sudan. Waumini wakiwa pamoja na wengi waliohesabika huenda wameenda zaidi ya kilomita 800 kutoka Omdurman, ambapo msaada kidogo tu unaweza kufika kwenye nchi hii. Port Sudan.
Wengi wa wale tuliozungumza nao wamepoteza kila kitu. Walitoka huko magharibi. Walipoteza kila kitu. Waliondoka nyumbani kwao, makwao, bila chochote.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, Wasudani milioni 25 wanahitaji usaidizi wa dharura wa kibinadamu. Kwenye hospitali hii, Feras waliwapata baadhi tu ya watoto wenye utapiamlo wanaokadiriwa kufikia mamilioni nchini Sudan leo hii, wakiwa na mama zao ambao wana matumaini ya kuwaponya.
Tuliwacha watoto na familia zetu ndio tukuje kwenye hospitali hii. Hatuwezi kupata chakula wala chochote. Watoto ni wagonjwa na wanahitaji matibabu, lakini hakuna madawa, hamna makao na hata chakula. Watu wanateseka sana. Siwezi kuzungumza tena. Sasa hivi tunakumbana na uhamisho wa nguvu, uhamisho wa nguvu wa watu wengi, njaa na milipuko ya magonjwa, vyote kwa pamoja.
So we're facing right now a lethal combination of displacement, mass displacement, hunger, and disease outbreaks, and that's putting Sudan on the brink of famine.
Hili linaweka Sudan kwenye hatari ya ukame. Viwango vya utapiamlo kote Sudan vinaendelea kuongezeka na tuna takribani watoto milioni 4 ambao wapo kwenye hali mbaya ya utapiamlo na watoto 730,000 wakiwa kwenye hatari ya utapiamlo mbaya.
Malnutrition rates across Sudan are on the rise. We have almost 4 million children with acute malnutrition and 730,000 children with severe acute malnutrition.
Hivyo walio kwenye hali mbaya zaidi ni wale walio na matatizo ya kiafya, na hapo ndipo tulipo kwenye jimbo la Bahari ya Shamu ambapo kuna watoto zaidi ya 67,000 ambao wapo kwenye hali mbaya ya utapiamlo, na hii ni sehemu ndogo tu ya yanayoendelea kwenye sehemu zingine za nchi.
So among the worst of those are the ones with complications, and that's where we are now in Red Sea State, where there are 67,000 children living with severe acute malnutrition. And that's just a small part of what's happening in the rest of the country.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, kuna watoto milioni 3.5 ambao wako chini ya miaka 5 wanaoathirika kutokana na utapiamlo. Mapigano haya yanafanya msaada kupitia wao kuwa mgumu sana. Feras alipata shule ambayo imetwaliwa na watu waliopoteza makao kote Sudan. Hamna dalili ya waumini wa kanisa lililoharibiwa, lakini kuna watoto walioathirika kutokana na utapiamlo. Mlipuko hatari wa kipindupindu umeripotiwa kote nchini Sudan tangu mzozo huu ulipoanza. Ugonjwa huu tayari umechukua maisha ya watu watano hapa.
Kitu cha kwanza kitakachokushtua unapopita kwenye lango ni harufu, kwa sababu unajua ni mamia ya watoto na familia ambao wanaishi hapa, na maji machafu, idadi ya nzi na wadudu walio hapa wanaogopesha.
Flies and all kind of flies is shocking.
Unachofikiria mara moja, shule hii inafaa kuwa na wanafunzi wanaosomea hapa. Inahuzunisha sana, tena sana.
Mama mmoja mwenye watoto 8 ambaye hajawasiliana na mumewe kwa miezi 2, Zubaida anauguza saratani ya damu. Hawezi kugharamia matibabu. Hali yake inaendelea kuwa mbaya siku baada ya siku, watoto wake wakishuhudia wakiwa pamoja na mama na nyanya yake.
Vidonge vya mwisho nilivyonunua vilikuwa siku 10 kabla ya vita. Viliisha siku 3 kabla ya vita. Hivyo nilisema, Mungu akipenda, Jumapili ya wiki ijayo nitaenda kuvinunua. Lakini vita vilianza Jumamosi tarehe 15 Aprili. Tangu hapo sijapata hata kidonge kimoja. Tangia hapo nilianza kupata shida kutoka Aprili baada ya Eid, mara baada ya Ramadhan. Iwapo ningepata mwako au homa tu, ningechoka sana.
Mamake Zubaida anapambana kuiweka familia iliyosalia pamoja, akiusubiri muujiza utakaomponya binti yake. Ni vigumu sana kukipata chumba kisicho na simulizi za familia ambazo zimetamaushwa kutokana na vita. Maisha yao kabla ya kupoteza makao yamekuwa ya kumbukumbu. Watoto hawatafuti matumaini tena, ila wanajaribu tu kuishi. Feras alikutana na waumini wa kanisa lililoharibiwa huko Omdurman, ambao sasa wanafanya ibada kwenye kanisa lingine katika jiji la Port Sudan. Askofu Sarabamon bado anawaongoza wafuasi wake waliosalia. Wanaombea ukomo wa vita hivi na wangali wana matumaini ya kurudi Omdurman. Feras aliwaonyesha mabaki ya kanisa lao la awali.
Nchi yangu maridadi ambapo niliishi siku zangu nzuri maishani na miaka mizuri maishani. Nilikuwa na kuyaishi maisha yangu ndani yake. Tuliishi kwenye makanisa haya mazuri, tukakuwa ndani yake na kuziona siku zenye furaha tukiwa ndani. Sikutarajia kuwa hali hii ingelikumba kanisa letu. Sikutarajia kuwa hali hii ingelikumba kanisa letu kabisa. Walikuwa wanatufiatulia risasi na kututupia mabomu. Tulipitia mengi, tuliishi miezi 8 ya mateso, kisha tukaingia mwaka mpya. Tulikuwepo huko kwa miezi 9, kisha hatukuweza kuvumilia tena.
Je, kuna jamaa yako yoyote aliyepitia hapa?
Hapana, ni jirani yetu wa kipekee, jina lake lilikuwa Jack, alikufa.
Alikufaje?
Kombora lilianguka kwenye nyumba yake na wanawe 4. Lilimrarua kabisa. Jirani yetu.
Baadhi ya waumini wa kanisa la Kikufti, ikiwa ni pamoja na Sara, wanavilaumu vikosi vya RSF kwa kulazimika kuyakimbia makazi yao. Wanasema aidha serikali iliwarushia raia mabomu moja kwa moja au walikuwa wakiwawinda RSF ambao walikuwa wamejificha kwenye kanisa lao na kwenye maeneo ya karibu.
Tulikimbia Khartoum kutokana na mabomu ya kutoka angani. Tulitoroka kutokana na ndege zilizokuwa zinaturushia mabomu kutoka angani. Mabomu ya angani yasingekuwepo, tusingeyakimbia makazi yetu. Tulichoshwa sana kwa sababu ya haya mabomu. Mabomu ya ndege kila mahali, kila wakati. Walilipua nyumba za majirani zetu na kuwaua watu 9. Hapa Port Sudan, watoto wangu waliniambia kuwa hatutaki kurudi Khartoum kwa sababu hatuwezi kukaa chini ya ndege za mabomu. Afadhali tukae hapa njaa kuliko kurudi kwenye ndege ambazo zinaturushia mabomu. Tulikuwa tunahofia kila siku kwa sababu baba yao aliuawa kwa silaha hiyo.
Idadi kubwa ya waumini wa kanisa la Coptic la Sudan iliondoka na kwenda Misri, na wengi waliosalia wanasubiri kibali cha uhamiaji ili kuungana na wenzao. Wanaitoroka nchi yao ambayo inaharibiwa na watu wake. Nchi ambayo kifo na kukumbwa na njaa kwa marafiki na jamaa yamekuwa mambo ya kawaida. Lakini madai kuwa serikali inazembea kuhusu janga hili la kibinadamu yamepuuziliwa mbali kwa haraka.
Tulisikia ushuhuda mwingi na kwa kweli kutoka kwa wenyeji wa hapa ambao bado wapo Omdurman. Zinaliweka jukumu kubwa kwa vikosi vya RSF, haswa kwa ukiukaji wa haki za kimsingi za watu.
Lakini kuhusiana na uharibifu, waliashiria kuwa makombora yalikuwa kutoka sehemu zote mbili na jeshi linachukua jukumu kubwa kwa uharibifu ambao umefanyika kwenye jiji.
ولكن فيما يتعلق بالتدمير فهم أشاروا إلى أن تبادل القصف كان من الجانبين، وأن الجيش يتحمل مسؤولية عن بعض الدمار الذي لحق بالمدينة.
Hii ni kawaida kwenye vita, lakini jeshi linachukua tahadhari za kutosha na hatua za kuzuia matukio yoyote yanayowadhuru wananchi.
عادي في الحروب تحصل مثل هذه، ولكن الجيش يتخذ الحيطة الكافية والإجراءات الكافية لمنع وقوع أي أحداث تضر بالمدنيين أو الأعيان المدنية.
Tukiwa kwenye muktadha huu, tulisikia baadhi ya shuhuda zikisema kuwa jeshi liliamrisha kuondolewa kwa raia kutoka kwenye maeneo fulani.
وأيضا في هذا الإطار استمعنا إلى بعض الشهادات تقول أن الجيش طلب إخراج بعض أو خروج بعض المدنيين من بعض المناطق.
Vita vinashurutisha jambo hilo kufanyika pale adui anapoingia kwenye eneo la makazi ya raia.
الحروب تقتضي إذا كانت هنالك أي أعيان مدنية ودخلت عليها العدو، فبالتالي تعتبر مناطق عسكرية، فبالتالي الجيش يعمل على إخراج المدنيين حتى لا يتعرضوا إلى الخطر.
Maeneo haya baada ya hapo yanachukuliwa kuwa ya kijeshi. Hivyo jeshi linafanya mpango wa kuwahamisha raia wasije wakawa kwenye hatari.
Kuzijibu tuhuma za kubaka na mashambulizi kwa raia, RSF walisema majasusi wa jeshi la Sudan wanaajiri watu kuvalia mavazi ya RSF na kufanya uhalifu wa kibinadamu ili isemekane kuwa vikosi vya RSF vinafanya uhalifu, ubakaji na maangamizi ya kijamii. Waliongeza kuwa labda tukio moja au mawili yalitekelezwa na wapiganaji wa RSF na yalichukuliwa hatua. Hamna matumaini ya kumalizika kwa mtafaruku huu mbaya wa Sudan. Mgawanyiko mkubwa na majeraha ambayo mgogoro huu umeyaleta labda hayatapona. Na vita ambavyo ulimwengu huvisahau ni walio kwenye hatari kubwa ambao wanalipia gharama hii.
I've seen a lot over the last 10 years in the Arab world, mainly
Nimeona mengi kwa miaka 10 iliyopita kwenye nchi za Kiarabu, haswa Iraq,
Iraq, Syria, Gaza, Libya, Sudan.
Syria, Gaza, Libya, Sudan.
The worst thing I can imagine covering is this kind of human suffering, kids, women, civilians who has nothing to do with what's going on around them.
Kibaya zaidi ninachoweza kuwazia ni kuangazia aina hii ya mateso ya kibinadamu. Watoto, wanawake na raia ambao hawahusiki kwa yale yanayowazunguka.
The worst thing in our work is to get used to see these pictures and not to be affected.
Kibaya zaidi kwenye kazi yetu ni kuzoea kuziona picha hizi bila kuathirika.
Wengi wa walio kwenye tabaka la juu Sudan wameondoka nchini, wakiacha machafuko, uharibifu, njaa na magonjwa nchini kwao. Inahofiwa kuwa yeyote atakayesalia hadi mwisho hatopata chochote ila masazo yaliyovunjika kumwezesha kuipandisha bendera ya ushindi tena.
The world is full of wonders, global events to understand, players and teams to follow, stories and music that make our world richer, discoveries that transform science fiction into reality. Keep up with it all on the BBC World Service app. Your home for live radio, sports and culture, as well as your favourite BBC programmes and podcasts. To listen to voices you can trust anywhere and anytime, download the BBC World Service app.